Ukitazama management ya Young Africans, kuanzia kwa Engineer Hersi, Fata wakina CEO, sijui wajumbe, naliona gap kubwa kutoka kwa engineer hadi kwa watendaji wenzake waliopo ndani ya Young Africans. Tofauti na ukitazama management ya Simba, ya Azam, naona kofia zinafanana fanana. Ukienda Simba, mfano mzuri mtoe Mo Dewji ambaye ana bosi siku zote akae pembeni. Fata try again, Mangungu, sijui Magori, wote kama wanalingana lingana, yani hakuna gap kubwa. Lakini Engineer Hersi kama amewapita gap kubwa sana hadi makamo wake. Huenda kama majukumu yake yanaenda kule, watapata mtu sahihi ambaye ataweza kuwajibika kwa asilimia na ukubwa kama wa Engineer Hersi aliokuwa anaufanya, kwa sababu wamekuwa kama wanamfuatilia nyuma tu, engineer anachokifanya wao wako nyuma.
Hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza nakubali kuna gap la uongozi.
La tabaka.
Yani kuna utofauti mkubwa wa viongozi wa kwenye bodi ya Simba ukiwafanisha na kamati ya utendaji ya Yanga na kiongozi wao.
Ndio.
Kwa sababu moja, viongozi wa Simba kuanzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya klabu ya Simba na wajumbe wa bodi yake, wengi wana uzoefu na uzeefu. Uzoefu ni kukaa kwenye mpira muda mrefu kwenye nafasi hususan kubwa, lakini uzeefu ni hoja ya umri. Umeelewa? Murtaza Mangungu, ukiangalia umri wa mzee wetu Magori, ukimwangalia Try Again, ukamwangalia na Mo Dewji mwenyewe, ni watu wa Mo Dewji amekaa kwenye nafasi na ndo mwana mapinduzi mkubwa kwenye uhusiano na level ya club kimataifa.
Try again.
Kwa hiyo huwezi kumfanisha na Hersi kwenye eneo hilo la uasisi. Unaona Hersi ana vitu vingi vya kujifunza kwa Mo Dewji.
Ndio.
Na wajumbe wale, kwa mfano Magori amewahi kuwa CEO, amewahi kufanya kazi kwenye shirikisho. Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba miaka mingine minne naenda, sijui umeelewa. Amewahi kuwa kwenye mambo ya siasa, kuwa mbunge huko. Ukichukua hizi sifa za uongozi ukienda kwenye kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, unaona kuna utofauti. Mwenyewe Suleiman nafahamu ni mfanyabiashara mzuri. Somebody Ngai Alex na wajumbe wengine wakina Arafat ni vijana wanakuja vizuri sana kwenye masuala ya biashara.
Arafat huyo ni makamu wa rais huyo.
Na taaluma. Ni vijana, lakini kwenye uongozi mkubwa, nyadhifa kubwa kwenye michezo kwa muda mrefu, Simba wana utajiri wa huo uzoefu. Kwa hiyo ndio maana unaona lea yao haipishani sana.
Aha.
Yaani kesho anaweza kaa Try Again mwenyekiti, kesho akakaa Magori kwa sababu amewahi kuhudumu.
No stress.
There no stress.
Okay.
Sasa hiko ni kimoja cha uzoefu na uzoefu kwa viongozi wa Simba tunaweka pembeni. Cha pili ni mtindo wa klabu inavyoendeshwa. Mimi nikiwa wazi, nimewahi kuzungumza na Andrew Mtine, CEO wa Yanga, kama story tu.
Sio.
Mabana inazungumzwa uonekane sana kwenye matukio na nini, akasema mimi haiba yangu ya utendaji sio kukaa mbele. Mimi ni mtu ambaye natenda. Lakini watu wa Yanga ukiwauliza wanajua nafasi yao ni kubwa sana. Sijui unaelewa. Sasa kwa Yanga ilivyo inaonekana kwenye kila utendaji wa kitu, Engineer Hersi kama rais wa club, yeye ndiye anakuwa mstari wa mbele. Na ndio maana mashaka swali lako linakuja, je, inapotokea labda anazidi kuwa busy siku moja ambayo hatuijui, huku klabu itaongozwaje? Na mimi nikasema ile klabu ina makamu wa rais, ina CEO wa timu, ina kamati ya utendaji. Hizi ni ngazi kubwa sana za maamuzi. Kama anaweza kawa busy, maana yake katiba inamruhusu Arafat kuwa eneo la kukaimu kwa muda fulani kwa ridhaa ya rais, waendelee kufanya kazi. Je, Yanga wao wanafanya hivyo? Jibu wanalo wao ni ndio. Kwa ukubwa kiasi gani? Jibu wanalo wao ni ndio. Mimi sina. Je, itawaletea shida? Wao ndo wanajua kwa ukubwa kiasi gani ndio au hapana. Kwa nje unaweza kuwa tuna hayo mashaka kwa sababu unaona mkataba, aidha ungetegemea muone CEO, unamuona rais wa club. Kwenye kitu gani cha timu unamuona rais wa club, tofauti na utendaji wa club nyingine.
Tunamzungumza Engineer Hersi Said hapa na yeye ndio engineer wa AKA kiujumla, si ndio eh? Kwa hiyo tunapozungumza hili kuna kitu ambacho jana pia kilikuwa kinatembea sana kuhusiana na alichokiandika Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africa. Akasema kwamba kuanzia msimu ujao mchezaji atakayesajiliwa dirisha dogo ataruhusiwa kucheza michuano ya CAF katika timu yake mpya hata kama mchezaji huyo alishacheza michuano hiyo kwenye timu aliyotoka. Pale chini akaandika effect ya AKA chini ya Brain Engineer Hersi. Lakini pia nasema hii ni habari njema na kubwa sana kwa vilabu Afrika na wachezaji kwa ujumla. Kanuni imebadilishwa na sasa mchezaji anaweza kucheza timu mbili ndani ya msimu mmoja wa mashindano ya CAF. Dirisha dogo sasa litakuwa na thamani kubwa na klabu zitaweza kujiimarisha kiushindani na kuongeza msisimko zaidi kwenye michuano ya CAF. Anasema akili kubwa ya Engineer Hersi Said anavibeba vilabu na kuleta mapinduzi makubwa kwenye mpira wa Afrika. Mwisho akamalizia respect Engineer Hersi. Ni habari njema, inaweza ikawa ni habari njema Wilson John Huruma, lakini kama ndio iko hivi kweli, kama ambavyo amesema Ally Kamwe, imekuja wakati sahihi, kwa sababu msimu bado haujaisha.
Yeah.
Haya mambo huwa yanafanyika, mabadiliko yake huwa yanafanyika ndani ya msimu, ama msimu ukimalizika ndo mabadiliko yanakuja yanatokea, au hapa kidogo ndo sijaelewa.
Yeah. Yeah. Yeah, unajua na ndio maana hiyo taarifa imetoka jana. Tumeiona kama ambavyo tumeiona, si ndio? Afisa habari wa Yanga ameiandika.
Yeye ndo ame break.
Yes. Na baada ya kuiandika, of course unajua mimi napokea email, si ndio?
Ndio.
Moja kwa moja kwenye inbox yangu kama kuna taarifa yoyote ambayo CAF ya wameifanya.
Ndio.
Na taarifa mara nyingi mabadiliko kama haya yanafanywa na kamati tendaji ya CAF, ile CAF Excom, CAF Executive Committee, si ndio?
Ndio.
Na of course hili ni jambo ambalo liko pale kwa muda mrefu, nafikiri tangu season ya 2021, si ndio? Hii ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Na unajua ajenda yenyewe hasa kwa wale ambao hawana taarifa, hii ni ajenda ambayo inatoka kwa wale giants wa football Afrika, si ndio? Yaani hii ni ajenda ya wakubwa. Sasa unajua hizi timu ndogo unaweza ukakutana na hii taarifa ukaisherehekea na kuifurahia, si ndio? Bila kujua impact yake ya moja kwa moja. Yaani vilabu vikubwa the likes ya Ahli, si ndio? Na ndugu zake wengine wa kariba hiyo. Hii ilikuwa ni ajenda ya kwao kwamba unakuta kwenye zile raundi za mwanzo, let's say kabla ya group stage, si ndio?
Ndio.
Labda Ahli mmecheza na Jaraaf labda, si ndio? Alafu Jaraaf wametoka. Lakini Jaraaf pale kuna striker ambaye mmemtamani, mmempenda na mnaona kwamba anaweza kuwasaidia. Sasa kwa kanuni ilivyo, manake kwamba hata mkimsajili ilikuwa anatumika tu kwenye mashindano ya ndani.
Hawezi kutumika.
Kama huyu Jonathan Ikangalombo ambao Yanga wamemsajili.
Kama Ikangalong, yes. AS Vita ameshacheza kwenye mashindano.
Kwa hiyo huku hawezi kutumika.
Yanga hawezi kumtumia tena.
Lakini kupitia kanuni hii,
Hawezi kwenye mashindano gani? Asingeweza.
anasema kupitia kanuni hii sasa
Kupitia kanuni hii manake anaweza akacheza.
anaweza.
Kwa hiyo ajenda imetokea kwa wakubwa, si ndio? Ndo imeletwa. Kwa hiyo ni ajenda ya muda mrefu ambayo sasa imeshajadiliwa kwenye vikao vingi vya kamati tendaji ya CAF. Umeelewa?
Ndio.
Ambayo sasa maamuzi yake hayawezi kutokea katikati ya msimu kama hivi.
Sawa Huruma, umeeleweka vema, si ndivyo? Umeelewa Tunu?
Kwani hujaelewa?
Mimi nimeelewa, ndio nikasema kaeleweka vema, ama wewe hujaelewa na swali?
Tumuulize msikilizaji kama hajaelewa.
Msikilizaji umeenjoy? Yes, ameenjoy, amesema hivyo.
Unataka kuhama au unataka kufanyaje?
Nataka niende kwa Teacher Tiga na Teacher, tumalize hili kwa kusema
Okay.
Umemaliza mzee wangu. Naona kama kakukabia kwa juu hivi.
alikuwa anahutubia sana. Niko naye serious sana huyo jamaa. Jamani, miaka miwili au mitatu nyuma tulikuwa tunaamini moja ya matatizo kwenye mpira wetu wa miguu, hatuna viongozi wa mpira wa miguu. Kama mliwahi kukutana na hilo neno mjini, muungane na mimi. Mimi nilikutana nalo. Kwamba Tanzania moja ya changamoto zetu viongozi wa mpira wenyewe hatuna, kwamba hata wachezaji wakawa wanalalamika hatuna viongozi wa mpira. Sasa kwa mafanikio na hatua anazozipiga Engineer Hersi sambamba na Wallace Karia, wanatuzodoa kwamba kumbe walikuwepo ila muda hawakupewa ticha. Ama bado hatuna viongozi
Viongozi wapo wa mpira wa miguu.
wa mpira wa miguu?
Najua ni taasisi kubwa yenye raha na misukosuko yake. Ukiona timu ina survive kwa miaka kadhaa kwenye ufanisi kama huu, lazima management imewajibika kwa nafasi yao. Na kwa mtu kama Hersi kutoka kwenye level ya ndani kwenda kuwa kiongozi kwenye level ya kimataifa zaidi, ndio itathibitisha kwenye kundi kubwa kwamba viongozi tunao. Na wakati fulani thamani ya kitu unaweza usione ukionayo, ila ikitoka ndio unaiona. Hizi vilabu kwa sisi tulianza kushabikia, kufuatilia mpira muda mrefu, wamewahi kuongozwa na watu wa daraja la kati kabisa. Ukiambiwa unaambiwa ni mzee wa klabu, anaifahamu klabu from the background, Si ndivyo? Sitaki kuorodhesha kwa majina pande zote mbili, tusingefika huku. Tusingefika huku. Sasa kiongozi kutoka kwenye vilabu vya ndani anakwenda kupata mamlaka, kushika hatamu kwenye mamlaka za juu ni kitu kikubwa sana, lakini naheshimu kwamba viongozi wapo, ndio maana football inachezwa.